Watazamaji wa KTV TZ Online, ni baadhi ya wazee kutoka Zanzibar wakizungumzia muungano ambao umetimiza miaka 54 tangu kuasisiwa kwake mwaka 1964. Mmoja kati ya wazee hao amesema kama si muungano basi huenda Zanzibar ingekuwa imetekwa au lao angetekwa Zanzibar.
Hawa vijana wanaobeza akili zao hawana, wana akili hafifu na tatizo wanaona hapa walipo, na kisha hawajapata yale maelekezo wa wapi tulivyotoka mpaka hapa tulipofika. Muungano wetu si muungano wa usalama na amani. Kama leo si muungano huu tulionao, basi si hapa tungekuwa tushatekwa. Lakini jambo la kushukuru, mzee aliona kwamba sie tutakuja kwa regerege. Sasa kama tuko regerege, lazima tupate mwega.
Baadhi ya wazee wengine nao wamezungumzia umuhimu wa muungano na Tanganyika na Zanzibar ambao umetimiza miaka 54.
Kwa kweli naifurahia sana na nafikiri ipo haja sisi wazee pamoja mwenyekiti akiwepo, haya mambo hayo tunayozungumza sasa tuwakabe roho hawa viongozi wetu. Unajua, unapoambwa wewe mzee, kwa hivyo hata yule rais yule kama anaheshimu uzee, basi atakuthamini na atakusikiliza mawazo yako. Kwa hivyo huu muungano wetu wa miaka 54 kwa upande wetu sisi tunaona imara sana. Fikiri mama yetu alikusha kuzungumza. Zamani ilikuwa hakuna mambo haya ya magari haya. Sasa hivi leo unaanza foleni kutoka sijui Mikunguni Posta huko mpaka huko. Wakati zamani kulikuwa na gari ya mfalme tu. Au 68 kulikuwa na gari moja tu labda ya Mzee Karume ile, nafikiri sijui imehifadhiwa wapi kule.
Uadui. Hapa ni swala la uadui tu. Na uadui hauishi mpaka dunia itakwisha. Leo kumetokea athari hizi, leo wao kazusha hili, huyu kazusha hili. Yaani mambo yale ambayo yatakwenda mpaka dunia itamalizika. Mpaka dunia ifanyaje? Itamalizika, yatakuwa yapo. Lakini cha kufurahisha zaidi, kwa sababu kile wakifanya sisi tumesimama imara na viongozi wetu sasa tulionao awamu ya 5 Magufuli, awamu ya 7 Shein, mashirikiano yao, uwezo wao, na Mungu ajalie kila la kheri, maisha marefu, na wazidishe busara ya kuiongoza hii nchi na kupata maslahi katika nchi hii, maendeleo ya nchi hii, matunda ya nchi hii, fadhila za nchi hii, mambo mazuri mazuri ya nchi hii, wananchi wapate kufaidika, na inaonekana.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakikahiinifahariyetu.